Mamlaka hii inajihusisha sana na shughuli za kukabiliana na visumbufu vya mazao. Tunaposema visumbufu tunamaanisha wadudu waharibifu wa mazao, iwe ni shambani au ghalani. Tunaongelea magonjwa ya mazao mbalimbali, tunaongelea visumbufu kama ndege waharibifu wapo, lakini pia kuna panya. Wote hao kwa ujumla wake tunaita visumbufu vya mazao. Sasa visumbufu hivi visipodhibitiwa vinapunguza sana tija ya mkulima, kwamba uzalishaji wa mazao unapunguzwa sana na visumbufu hivi. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba mkulima anapata mazao kwa tija kubwa kwa njia ya kukabiliana na visumbufu hivi. Lakini pia mamlaka yetu inashughulika na usajili wa viuatilifu. Viuatilifu ambavyo ndivyo vinavyotumika kama njia mojawapo ya kudhibiti visumbufu. Kuna teknolojia nyingi ya udhibiti, lakini viuatilifu ni mojawapo ya teknolojia hiyo. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tunasajili viuatilifu vinapotoka nje ya nchi, vikifika hapa tunasajili, tunaangalia ubora wake kama uko sawa, na tunaruhusu viingie sokoni kwa ajili ya matumizi ya wakulima. Lakini pia sisi tuko kwenye mipaka yote Tanzania hii. Kwa upande wa kanda ya magharibi tunayo mipaka mkoa wa Rukwa, mipaka mkoa wa Katavi, lakini pia mkoa wa Kigoma tuna mipaka. Huko kuna maafisa wakaguzi. Wanakagua nini? Wanakagua mazao yanayotoka nje ya nchi kwenda Burundi, kwenda Kongo, lakini pia kwenda Zambia. Mazao yale yanakaguliwa mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazao yanayopelekwa huko nje ni masafi. Masafi kwa maana kwamba hayana visumbufu au viashiria vyovyote vya visumbufu. Tunafanya hivyo ili kulinda soko letu, kwa sababu kama mazao yetu yatafika huko alafu yakawa yana visumbufu, kuna uwezekano mkubwa hata wakati mwingine hawatataka kuja kuchukua mazao yetu. Kwa hiyo wale wanakagua kule, wanahakikisha iko safi na wanatoa vyeti vya usafi. Lakini pia kwa mazao yanayoingia ndani ya nchi pia yanatakiwa yakaguliwe ili na sisi tujilinde dhidi ya visumbufu ambavyo viko huko kwenye nchi nyingine, visije vikaja huku tukapata shida tena. Kwa hiyo tunahakikisha yako yanaingia yako safi, basi tunaruhusu yanaingia. Lakini sisi pia kazi nyingine tunazozifanya, tuna utaratibu wa kuwezesha masoko ya mazao nje ya nchi. Kuna mazao ambayo yanazalishwa mahususi kwa ajili ya kusafirisha nje ya nchi. Kwa mfano, kuna mazao ya matunda aina ya parachichi. Kwa sisi kanda ya magharibi tuna matunda ambayo ni mahususi kwa ajili ya kuuza kwenye masoko ya nchi za Ulaya, masoko ya China, masoko ya India. Kwa hiyo parachichi zile tunazisimamia kuanzia uzalishaji wake shambani, tunawashauri wakulima namna gani wazalishe, kwa sababu nchi hizo huwa zinakuwa na specification zake. Wanataka parachichi labda zisiwe na masalia ya viuatilifu, zinatakiwa zisiwe na aina fulani ya wadudu waharibifu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakagua mashamba yao ili kujua kwamba wadudu hao na hata viuatilifu ambavyo wanavitumia wasivitumie kupita kiasi kulingana na wao masoko yao wanavyotaka. Kwa hiyo ni kwa ufupi tunafanya kazi hizo kwa ujumla.